Katika mafanikio ambayo tunahitaji wafike.
Nitakusaidia kitu kimoja. Ukiona msanii anatoa ngoma ina trend mtaani, alafu hapa kwenye numbers hayupo, ujue huyo ni msanii chipukizi. Atapata tuzo yake ya msanii chipukizi. Umeelewa vizuri? Lakini msanii mkubwa ambaye anatakiwa awakilishe, tumpe tuzo ya Tanzania kwamba huyu ni msanii bora Tanzania namba 1. Wazungu wataangalia namba zake. Numbers. Kwa sababu hizi tuzo tusizifanye kama zinaishia Gongo la Mboto. Ukisema msanii bora Tanzania, Uganda wataona, wapi wataona, Marekani wataona. Kwa wale wa Marekani wakiona fulani namba 1 Tanzania, watarudi kwenda kumwangalia sasa hizo kazi zake kwenye YouTube, kwenye Boomplay, kwenye Audiomack, kwenye Apple Music, Spotify na vitu kama hivyo. Sasa huwezi kumpa mtu eti kwa sababu wewe umemsikiliza sana nyumbani kwako, haiwezekani. Ili upate tuzo lazima uwe na namba, mashabiki waliona.
Wao wenzetu tayari msanii akitoa wimbo huwezi kukuta unauza hata kwenye CD, lakini huku bado watu wanauza kwenye CD. Hicho kigezo chako mimi bado hapo nakuwa kidogo nauliza.
Nitakuelewesha. Yaani wewe ukijifanya kama hutaki kuelewa utaelewa tu. Unasema kama Watanzania, anachokizungumza kwamba Watanzania sasa hivi hawaangalii, sio wengi wanaenda YouTube, sio wengi wanaenda Audiomack, sio wengi wanaenda wapi. Hawa Wazuchu wanatoka wapi? Hao Wazuchu, hao wa Diamond, hao wa Rayvanny, hao wa HARMONIZE wanatoka wapi? Wanaoangalia hizo.
Tumeshashuhudia wengine wakisemekana kwamba wananunua views.
Nitakuelewesha tu, nitakuelewesha na utaelewa. Kama unanunua views, huwezi kununua views Apple Music, huwezi kununua views Boomplay, huwezi kununua. Ndio maana huwezi kuangalia YouTube peke yake. Utaangalia Spotify, utaangalia Kote, kwa sababu Spotify wanakulipa fedha kutokana na namna unafuta unavyoangalia. Nisikie nikwambie, usijidanganye ukampa mtu tuzo bila kuangalia namba zake. Watu wanamfuatiliaje? Kwa sababu pale YouTube ipo namna ya kuweza kuangalia kujua anafuatiliwa na Tanzania kiasi gani, Marekani kiasi gani, Kenya kiasi gani, hata Instagram una uwezo kuangalia waliokufollow wako nchi gani zaidi. Lazima turudi kwenye numbers. Na hapa kuna sehemu walijichanganya, na hili bora niliseme mapema, sije kaonekana baadaye napiga watu vita. Hawa viongozi wetu wanaosimamia music wanapaswa waache kuongea ongea. Kwa sababu waliongea ongea hapa nyuma wanapiga vita mapiano, muziki kwa nini? Turudi kwenye muziki wetu wa Tanzania, tusapoti muziki wa Tanzania, tunaua muziki wa hawa wanaosimamia muziki yetu. Haya sasa, imefika sasa muda wa tuzo. Mtu kama Marioo unamwepukaje? Na yeye amehiti kwa mapiano hizo. Utampa tuzo kwa sababu ya mapiano ambazo nyewe mlikuwa mnazikataa? Au sio bwana? Ndio maana sisi tulikuwa tunawaambia amapiano ni muziki wa Afrika, wanabisha. Sasa hivi kishafika hapa watachanganyikiwa. Mimi nakwambia watachanganyikiwa. Au sio bwana? Lakini kiuhalisia mimi nakwambia lazima tuzo hizi ziangalie numbers. Watu wame support kwa kiasi gani? Au sio bwana? Ngoma imehiti kwa kiasi gani? Namba ndo zinasababisha, kwa sababu kumbuka kuna streaming na views. Views ni watu wanaoona video. Streaming ni watu ambao tunasema wanaosikiliza, wanao listen. Nasema tufuate namba ndugu yangu.
Kama kina wasanii
Sasa kama ni hivyo ndio maana nitakuelewesha tu.
wale wale miaka yote.
Lakini BababLevo, kwa nini wenzetu Nigeria wanashikana sana mikono, lakini pia we mara nyingi upo karibu na Diamond Platnumz na mara nyingi anasafiri anaenda nje ya nchi. Kwa nini asishike watu kama kina Marioo mikono kuwapeleka wawe na wenyewe wakubwa kupitia hizo hizo numbers?
Mmetoka kumsema sasa hivi HARMONIZE alishikwa mkono na nani? HARMONIZE. Nani alimshika mkono?
Alimshika mkono Diamond, lakini mnampiga vita.
Alikuwa ashaenda Marekani. Subiri, subiri, nani ampiga vita? Nani?
Baba Levo.
Ngoja, wakati HARMONIZE hajapigia WCB alikuwa ameenda Marekani. Rayvanny ameshikwa mkono na nani? Mtu anamshika mtu mkono kibiashara. Au sio bwana? Kuhakikisha atafanya naye biashara. Sasa kama mtu hataki kufanya biashara na wewe, unajinganizaje?
Hapo hapo wazungumzia kamshika mkono HARMONIZE, kamshika mkono na Rayvanny na nani. Hao wote tayari walikuwa chini ya lebo yake. Hivyo kama baba majukumu yalikuwa lazima yabebe.
Yes.
Tunapozungumzia wasanii ambao wa Nigeria wanavyofanya, mfano kama Davido amefanya show yake, Wizkid alikuwa na show mwaka jana, sawa, amefanya tour. Tumeona wasanii wengi sana upcoming wa Nigeria wameweza kupanda katika matamasha yale.
Yeah.
Wengi sana ambao hawapo kwenye lebo yake kabisa.
Yeah.
Mtu kama Tems amsimamii wala hajui chochote, amefanya naye tu collab na unaona anaenda naye kila sehemu. Sio, umeelewa?
Sawa.
Lakini kwa level mfano aliyofika Marioo, tuliamini kabisa kwa hawa kaka zake wote mpaka sasa hivi basi mmoja angeenda naye kwenye tour au mmoja angefanya naye kazi kwa level ambayo Marioo amejivuta mpaka amefika hapa. Tunamzungumzia Marioo kwa sababu ni msanii ambaye amepambana na yupo katika top 5 ya tukimweka Tanzania sasa hivi.
Tutapinga, lakini ukweli yupo.
Mimi nitakuelewesha vizuri wa ndugu waandishi wa habari. Narudia tena. Huu muziki ni biashara. Unaweza ukasema Marioo kwa nini hajashikwa mkono? Kwa mfano kama hataki kupelekwa kwenda kufanya show ya bure bila kulipwa.
Amewahi kumshika, akataka kumshika mkono akakataa.
Ngoja nikwambie. Amepandishwa show ngapi za Wasafi Marioo?
Za ndani ya
Za ndani ya nchi. Unataka mkono unashikwa kuanzia chini. Unasema eti kwamba amewasaidia kina Rayvanny, kina Harmonize kwa sababu ni walikuwa kwenye lebo yake. Kabla hawajawa kwenye lebo walifanyaje? Walishikwa mkono wakaingizwa kwenye nini? Kwenye lebo. Mnataka kushikwaje mkono?
Tunapozungumzia kimataifa,
Kimataifa, tunapokwenda kimataifa, nataka niwaambie ni kweli. Kimataifa kwa sasa hivi nchi yetu kila msanii anatafuta namna kwenda kujitetea kule. Huwezi kwenda kujitetea na kundi la watu. Tunakaa umechanganyikiwa. Kila namna Diamond anajaribu kupambana kututafutia soko la kimataifa. Anajaribu kupambana apate hasara, afanye nini? Anajaribu kutafuta hilo soko alikusanye. Huko na kundi utatafutaje? Acha atafute, akamate vizuri, afanye show na yeye O2 Arena ajaze, au sio bana? Umeona Diamond ameenda Marekani, amefanya show katika kumbi za kawaida. Umeona kwa lengo la kwamba hiyo yote ni kutengeneza fan base. Anatengeneza soko lake. Yuko anatengeneza soko na huku tena na masoko mengine, amekuwa ni ambassador wa hii nchi.
tueleweke BababLevo. Tagi sio Diamond. Tunachokizungumzia hapa ni wasanii wakubwa wote.
Hakuna uwezi kuzungumzia international level usimzungumzie Diamond. Huo ni uongo na interview ishie hapa.
BababLevo ila hapa la mwisho. Tuambie kwa haraka haraka.
Diamond ndo msanii ambaye ni international.
Kuna wengine pia
Sawa.
Yupi?
hawajafika level, hawajafika level.
Yupi? Yupi ambaye ni international?
Hawajafika level, lakini wana connection za nje.
Sawa, ni yupi sasa? Ni yupi?
Tunapozungumzia mtu kama Rayvanny, anaenda na kutana kina Maluma na kina nani, msanii mkubwa Rayvanny.
Sawa.
Hata yeye anaweza kumshika mkono
Amvute Marioo. Na akivuta Marioo tunaona kama ananizalau sana.
Sikia BababLevo la mwisho ila hapa. Tuambie kwa haraka haraka Diamond Platnumz kwenye maandalizi ya hii 4 yatakuwa imegharimu kiasi gani?
Yeah. Nitakwambia na mimi nakwambia, nimekwambia nitakuwa nakupa update ya kila kitu anachofanya Diamond kwa sasa hivi. Show ya Mlimani City kwanza ya Zuchu, hii ya Zuchu hii ya Mahaba Ndindindi Zuchu. Diamond ametumia zaidi ya dola 100,000, ni karibia milioni 240 na kitu kwa ajili ya maandalizi yale. Umeona bana? Tumekuja hapa Superwoman au sio bana, zaidi ya dola 70,000 imetumika pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa. Umeona love 4 EP mpaka leo tunavyoongea mimi na wewe bado gharama zinaendelea. Kwa tukitaja sasa hivi tutakuwa tumejichemsha. Bado gharama zinaendelea.
Lakini si ndio leo inafanyika jambo, ndio leo.
Leo ni listening party. Kesho ni launching party. Kesho kutwa ni bata party kwenye yachi. Mtondogoo ni kibao kata party. Umeelewa vizuri? Anapanda Diamond afanya kila kitu. Hakuna atakayebaki.
Na hiyo nyingine baada ya mtondogo.
Baada ya mtondogoo, kwa maana tafsiri yake sisi tukishatoa EP tunasikiliza, tunaona. Unajua Diamond sasa hivi anasikiliza maoni ya watu. Huyu anasemaje, huyu anasemaje, huyu anasema okay, mnataka hivi. Tunaenda. Si, na ameniambia wazi BababLevo, mwaka huu nimeutenga kuhakikisha nafanya sanaa. Diamond kuhakikisha nafanya sanaa. Huku anajenga media yake na soon mtaona. Soon mimi nawapeni za ndani kabisa, zile za ndani. Soon sawa, soon mtaona nyumba ya Diamond, mtaona beach ya Diamond, mtaona TV na radio ya Diamond zaidi ya ghorofa 8 mnaenda juu. Soon hizi ni za ndani nakupa, nenda watu wakajiandae masikio. Huyo ndio anaitwa Diamond bwana.
Kwa hiyo hana nyumba mpaka saizi.
Nini? Nyumba ambayo anaenda kukaa sasa yeye mwenyewe. Diamond ana nyumba karibia 130 na kitu, unasema hana nyumba. Ana nyumba. Hata huyo Kirandage ambaye mnamsifia alikuwa amekaa kwenye nyumba yake mpaka anafukuzwa Wasafi. Alikuwa anakaa kwenye nyumba yake. Anazungumza vitu gani jamani? Diamond ana nyumba kila sehemu. Mimi nilikuwa na mleblebu sehemu moja nipe nyumba, nikaona Dangote anakuja, nikaona hey, itakuwa ni kazi kubwa hii. Siwezi kupata chochote.
Okay, BababLevo, tuzungumzie kidogo kuhusiana na ndoa ya dada yetu Diva. Tuliona anajaribu jaribu kugusia gusia kuhusiana na michango, alizungumza pia na wewe utoe mchango wa 100,000.
Diamond atanilipia hiyo. Sitoi chochote. Diamond ashasema ile Diva naye anataka kutusumbua. Diamond amemwambia nitakulipia kila kitu Diva, kaa tulia.
Lakini mbona wanasema hivi ile ndoa ni ndoa feki?
Sasa mimi nikisikia kwa kitu kimoja. Kama Diva ameamua kuzagamuliwa sehemu, mimi ni jukumu langu mimi kuzuia.
So bwana, sisi tunakuwa tunapiga uzagamuliwi, hapana. Kama ameamua apate walau angalau mzagamuo, sio mbaya. So kwa upande wangu mimi niseme wazi kwamba Diva si paka kama Wasafi tunajua alivishwa pete na sasa hivi inaenda kufanyika ni sherehe, na Diamond amesema asitoe chochote, atamgharamia kila kitu. Lakini Diva amekuwa akitaka hela zetu sisi wafanyakazi wenzake. Sasa kwa mtu kama mimi, Diamond amesema Diva akikwambia hela, mwambie aje achukue. Diamond analipiga kila kitu. Sasa nafanyaje ndugu yangu? Nikujigaragaza.
Sawa baba.
Mimi nashukuru sana. Wale ambao